Bora liende Simba, ndio hivyo hivyo tu, asante Mungu. Simba kacheza na Vipers mwenyewe mbovu, ndo maana maneno yakawa mengi sana. Mimi niwaambie kitu kimoja ndugu zanguni, hakuna timu mbovu inayoshiriki Champions League ya CAF. Hakuna timu mbovu, zote hazishiriki Champions League. Champions League wakati inaanza kulikuwa kuna timu zaidi ya 200. Mbovu zote zikatolewa zikabaki 16. 16 tuliobaki Champions League wote tunacheza mpira mzuri na zote ni timu nzuri. Hiyo ni la kwanza. Kwa hiyo ukitaka kutafuta timu zinazocheza mpira mbaya na timu mbovu, zote hazipo kwenye Champions League. Sisi 16 tunaoshiriki Champions League wote tunacheza boli safi. Lakini kama haitoshi kwamba tunashinda lakini hatuna furaha, ni kweli. Sijajua wenzetu wanaangalia mpira kwa kutumia kitu gani. Kwa mfano mechi ile na Vipers ya hapa nyumbani, acha ya kule Uganda. Simba tulikuwa bora sana kwenye mchezo ule. Mpira unaamriwa kwa namba ambazo namba hizi kwa mechi za CAF wanahesabu CAF wenyewe, wala hahesabu Kaniki YTV. CAF wenyewe ndio wanahesabu. Katika mchezo na Vipers, Simba tulipiga mashuti 16. Katika mashuti 16, mashuti 7 yalikuwa on target. Timu mbovu inapiga mashuti 7 on target. Yule kipa wa Vipers angekuwa anadaka kama makipa wanaocheza ligi ya Tanzania hapa wenye makosa mengi ya kibinadamu, yule kipa tulikuwa tunamfunga goli 5 siku ile. Save alizozifanya zilikuwa ni za hatari kweli kweli. Timu mbovu haiwezi kupiga on target 7. Katika mechi ile tulipiga pasi 569. Timu mbovu haiwezi kupiga pasi 569. Ukiangalia mpinzani wetu alipiga pasi 324 pekee. Maanake ni kwamba sisi tulipiga pasi nyingi mara mbili ya nani? Ya Vipers. Lakini kama haitoshi, tulikuwa na pass accuracy, yani pasi kufika inatoka kwa Chama inaenda kwa Saidon Tibanza, inafika vizuri asilimia 63. Timu mbovu haiwezi kuwa na accuracy ya asilimia 63. Lakini kama haitoshi, tulimiliki boli siku ile kwa asilimia 63. Ball possession asilimia 63. Timu mbovu haiwezi kumiliki mpira kwa asilimia 63. Tulimwachia asilimia 37 Vipers. Sasa sijui wanaosema Simba inacheza mpira mbovu wao wanatumia vigezo gani? Lakini kwa nini tunashika roho? Kwenye mpira ukifunga goli moja ama ukitangulia kwa goli moja lazima utashika roho, kwa sababu unakuwa una wasiwasi goli litarudi. Haijalishi utacheza mpira mkubwa kiasi gani, as long as unaongoza kwa goli moja lazima utakaa kwa mashaka mashaka, kwa sababu goli moja linarudi muda wowote. Kwa Simba tulikuwa tunakaa kwa mashaka mashaka at that particular day kwa sababu tulikuwa mbele kwa goli moja, na ndio maana kwenye goli tunasema goli moja sio goli, kwa sababu muda wote linafanyaje? Muda wote linarudi. Kwa mfano tungetangulia magoli mawili matatu, hata Vipers angetuzidi vipi, hakuna mtu angekuwa na mashaka, kwa sababu ukirudisha goli moja tabaki mawili, ukirudisha pili tabaki la tatu, mpira umeisha. Lakini mashaka yalikuwa yanakuja kwa sababu tuna goli moja pekee. Kwa hiyo kila mtu anaona muda wote narudi, muda wote narudi. Matokeo yake unaishi kwa mashaka, unakuja kufurahi baada ya filimbi ya mwisho. Kwa mimi niwaambie wana Simba ya kwamba timu yetu inacheza kwa malengo. Malengo yetu yalikuwa ni kutafuta alama za kutuvusha kutoka pale ambapo tulipo kwenda tunakoelekea. Na wote mnafahamu tumeanza vibaya, fungwa mechi ya kwanza na Horoya, fungwa mechi ya pili na Raja. Kilichobaki ilikuwa ni kucheza mpira wa malengo ili tukusanye alama za kutuvusha. Ingekuwa na maana gani tucheze mpira wa kuremba remba sana alafu hatupati matokeo? Mngetuona kama masamjo samjo tu, lakini tukaamua kucheza mpira wa malengo. Unamweka mtu mmoja anahangaika nalo, mpira unaisha, unachukua alama tatu, unaondoka. Ukiangalia takwimu za mechi na Vipers Dar es Salaam na mechi ya Vipers kule Uganda, tumemzidi kwa takwimu zote, kuanzia umiliki wa mpira, kupiga mashuti golini, kufanyaje, wametuzidi faulo tu.